Kwamba mtazamaji, leo mdahalo wa leo ni kuhusiana na gharama ya maisha mtazamaji, na tunakuuliza swali katika mitandao ya kijamii mtazamaji, swali rahisi kabisa. Na mtazamaji, nimekuuliza, je, umeridhishwa na maelezo ambayo yametolewa na serikali kuhusiana na gharama ya maisha? Je, umeridhishwa na maelezo ya serikali kuhusiana na gharama ya maisha? Mtazamaji, unaweza kujibu kuhusiana na swala hili @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Je, umeridhishwa na maelezo ya serikali kuhusu ongezeko la gharama ya maisha mtazamaji? Na bila shaka nitakuwa nasoma jumbe zako kama alivyokufahamisha kuhusiana na swala hili. Mtazamaji, nikufahamishe vile vile kwamba nina wageni wangu ndani ya studio ambao tunajadiliana kuhusiana na swala hili tuweze kutathmini na kusikia sauti. Vile vile unaweza kutoa mchango wako, nitakuwa nazisoma hizo jumbe kabla ya kutamatisha taarifa hizi mtazamaji. Hebu kidogo niangalie kama tuna jumbe katika mtandao wa Twitter. Na naona Bashu yasema hustlers wa kule Ujeuri moto moto. Semi zake zile. Joe yasema hii ni maajabu, UDA opposing UDA. Sijaelewa anasema nini pale, lakini tutakuwa nangamua muda si mrefu. Josiah katika Twitter yasema he can be a good leader, hakuna kusupport makosa, I like him. Random reply yasema tip: when a date, the best way to judge a person's character is to see how they treat waiters and waitresses. Sijaelewa hii inaingilia na wapi. Mtazamaji, ndani ya studio nina wageni wangu wawili, hebu niwatambulishe kwa sasa. Kwanza kabisa ninaye Daktari Naaman Rop, mtazamaji huyu hapa bwana, bila shaka ni mwakilishi wadi wa Soin na vile vile ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kabianga, kando na mambo mengine mengi ambayo ameyafanya. Na upande wa kushoto kabisa pale ninaye naibu gavana wa kaunti ya Machakos Bwana Francis Mwangangi, vile vile alikuwa mbunge wa Yatta hapo zamani kidogo kabla ya kuchukua wadhifa huo wa naibu gavana wa kaunti hiyo ya Machakos. Karibu sana mtazamaji. Vile vile nikufahamisha kwamba tutakuwa naye Kevin Mutai kutoka kaunti ya Mombasa na vile vile Gabriel Kudaka kutoka kaunti ya Uasin Gishu kuzungumzia swala hili la gharama ya maisha. Karibu sana mtazamaji. Na tunaanza hapa kwenye ongezeko la bei ya mafuta mtazamaji, ambapo semi zimetolewa na viongozi mbalimbali. Wa kwanza kabisa alikuwa ni waziri wa viwanda Bwana Moses Kuria. Ningependa kwa sasa tumsikize alikuwa naye pia kusema.
Sasa ukishinda kutoka ya asubuhi mpaka jioni, bei ya mafuta imeongezeka, si uchimbe kisima yangu. Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu, na kama wale watu wa Makerere wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe boma yako, niambie wewe, chimba mafuta hapa ndio bei iteremke. Na hawa watu ni wa ajabu, ile mambo tunaweza kufanya hawafanyi, ile kujisajili wapewe fertilizer hawafanyi, na hiyo tunaweza, ile hatuwezi. Kama mambo ya mafuta ndio nalalamika. Sisi kwetu Ruiru tutaendelea na kufanya kazi kwa bidii.
Mtazamaji, naona Wakenya wakihamia Ruiru, sijui Ruiru kuna nini? Karibuni sana waheshimiwa.
Asante.
Nianze nawe Bwana Francis Mwangangi, karibu sana. Na tathmini yako kuhusiana na gharama ya maisha ni ipi, hasa baada ya kusikiza sehemu ambazo zimetolewa, bei za mafuta zimeongezeka na bila shaka bidhaa nyingi sasa madukani bei itaenda juu. Tathmini yako.
Nafikiri niseme ni kwanza asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tukutane kwa mara nyingine, na asante nyingine kwa mwaliko huu kwako na NTV.
Karibu.
Swali lako ni swali la maana kwa sababu hili ni jambo ambalo linawadhuru wananchi wengi katika taifa letu. Matamshi ya waziri wetu wa viwanda Mheshimiwa Moses Kuria, nafikiri he has a point, but at the same time he is very insensitive. Very insensitive. Unajua yeye anachapa siasa, na ile siasa anachapa hapa nafikiri ya wale watu anasema hawa watu, nafikiri anamaanisha, mafikira yangu anamaanisha watu wa upinzani, haswa viongozi.
Naam.
Lakini maneno ya mafuta kwenda juu inaweza kuwa ni kweli. Dunia Mafuta imeenda juu. Inaweza kuwa ni kweli Kenya haina uwezo wa kuhakikisha kwamba mafuta iko chini. Inaweza kuwa ni kweli wale wahusika wakuu wa bei ya mafuta wako kule duniani, si hapa Kenya, si mbalani letu la Afrika. Lakini ni according to me it's an excuse kwa maofisa wakuu serikalini kuzungumza yale wanazungumza. Kumbuka ni Wakenya ndio wanalipa hizi kodi ambazo sinalipa mimi, inalipa hata hao wanaongea hivyo. Na I think viongozi tunapaswa kuhakikisha ya kwamba tunapeana hope kwa wananchi wetu, tunakuwa responsible kwa yale matamshi tunaenda kutamka.
Naam.
Lakini niseme ya kwamba ukichaguliwa kama kiongozi lazima ukuwe uko tayari kutoa what a solution. Sasa tuseme mafuta ni kweli huko juu, iko huko nje inanunuliwa na bei ya juu. Unataka kuniambia kama nchi hakuna kitu tunaweza fanya, hakuna jambo lolote serikali inaweza fanya kuhakikisha kwamba hii mafuta, bei ya mafuta at least haiumizi wa Kenya sana? Kwa sababu ukipandisha mafuta, ukiteremsha bei ya mafuta, inamaanisha unanguza pande zote za our lives. Kwa hivyo ni vizuri wale tunaendelea kutamka yale tunatamka, at least tukuwe sensitive to the Kenyans.
Naam.
Kwa sababu Wakenya wanaumia na kweli ya kwamba taxes ziko juu. Sasa uongeze mafuta kwenda juu, sasa tunaelekea wapi?
Bila shaka. Na wajua kwamba Mheshimiwa Naman, wajua upande wenu nyie kama Kenya Kwanza, kiongozi wenu katika kampeni alikuwa ni Rais William Ruto.
Naam.
Na kwanza kabisa jambo ambalo aliahidi rais wakati huo akiwa naibu rais na akiwa mgombea wa nafasi hiyo rais mwaka 2022, aliahidi kwamba atashukisha bei ya mafuta na akakashifu rais wakati huo Uhuru Kenyatta kwa kuongezeka kwa bei za mafuta na kusema kwamba ni kudhulumu wa Kenya. Kwa sasa sijui, wakati hata tukielekea kule Ruiru, sijui kama kuna petrol stations kule Kericho za upinzani na za serikali ama namna gani. Mambo kinaturamba kama sote tu kawaida.
Asante kwa mwaliko huu ili tuweze kuzungumza wote pamoja na kujadiliana katika swala hili la hali ya maisha hivi sasa.
Karibu, karibu sana.
La pili ni kusema kwamba kweli kama kuna kitu ambayo imesikitisha Wakenya sasa hivi ni hali ya maisha na jinsi ambavyo bei imeweza kuongezeka, bei ya mafuta, bei ya chakula na mambo mengi ambayo yamefanyika. Ifahamike tena kwamba bei ya mafuta inashikiliwa ama inakuwa determined na mambo mengi ambayo inaitwa external shocks. Kwa sababu sisi kama nchi yetu ya Kenya tunafanya import, tunaagiza mafuta haya kutoka nchi nyingine za kigeni. Lazima ifahamike kwamba bei ya mafuta imeshikiliwa na mambo mawili ambayo yametendeka katika historia yetu. La kwanza, ifahamike kwamba mwaka mmoja ambao umepita tumekuwa na COVID. Ugonjwa ule ambao ulitoka ulimwengu mzima ikalete mambo mengi katika uchumi wa ulimwengu huu. Na la pili ni swala hili la vita ambayo inaendelea katika Ukraine na Russia. The Ukraine and Russian conflict ambayo inaendelea sasa hivi.
Naam.
Mambo haya mawili yameleta kabisa kupanda kwa bei ya mafuta duniani nzima. Na kwangu mimi nataka viongozi wawe ni viongozi ambao wanaelezea Wakenya kwamba ni nini ambayo imeleta ongezeko ya bei ya mafuta. Kuliko tu kuja katika hali ya social media ama kuja katika media na kuzungumzia kwamba bei ya mafuta, bei ya chakula imeongezeka na kadhalika, lakini Wakenya hawawezi wakajua ni kwa nini bei ya mafuta imeweza kuongezeka katika nchi yetu ya Kenya. Sasa ni lazima wajue kwamba bei hii ya mafuta imeshikiliwa na mambo mawili ambayo yamefanyika, ambayo kiekonomia inaitwa external shocks. Kwamba huko nje vita inaendelea katika Urusi na Ukraine, na hao ndio watu wakuu ambao wana supply mafuta katika nchi nyingi katika ulimwengu huu. Na kwa sababu ya hiyo ongezeko hii imeweza kufanyika katika nchi yetu.
Naam.
Na lazima Watu waelewe kwamba ongezeko ya mafuta, ongezeko ya bei ya mafuta si tu jambo ambalo linafanyika katika nchi yetu ya Kenya. Ni jambo ambalo kwangu mimi ninaweza sema it's a global challenge. Nchi nyingi za ulimwengu huu zinapitia katika hali ngumu ya kiuchumi.
Shikilia tu hapo kidogo mheshimiwa. Mtazamaji, nina mwenzangu Kevin Mutai kutoka kaunti ya Mombasa ambaye anaungana na mbunge wa Dagoretti John Kiarie. Kevin, karibu sana kwenye NTV Sasa. Hebu tufahamishe, je, mheshimiwa anasemaje kuhusiana na kuumia wanakuumia sasa hivi wa Kenya kuhusiana na gharama ya maisha?
Naam, shukran sana Nick. Kwa hakika mtazamaji, kumekuwa na mengi na kuhusu swala hili la gharama ya juu ya maisha na kuweza kuibua hisia mseto kutoka watu kwa Kenya wa tabaka mbalimbali. Vile vile kumekuwa na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa na kauli kinzana na wale viongozi ama wanasiasa kutoka serikali ama muungano wa Kenya Kwanza na vile vile serikali yake Rais William Ruto. Hapa nami hujakosea, ni mbunge kutoka kule Dagoretti Kusini maarufu KJ ama John Kiarie. Mheshimiwa, kauli yako kwanza, hasa ukiwazungumzia wananchi wako wa kule Dagoretti Kusini kuhusu mazungumzo ama swala hili la gharama ya juu ya maisha, kauli yako ni ipi?
Ya kwanza ni wote tukubaliane kwamba ni kweli gharama ya maisha iko juu na iko juu zaidi, na hili jambo si jambo ambalo ni la Kenya tu. Tunaona hata katika madola mengine tunaona kwamba ni kweli gharama ya chakula iko juu. Ukienda kule Uingereza hivi leo, ukiingia kwenye supermarket hauwezi ukanunua hata chakula jinsi ambavyo ungependa. Kuna rationing. Ukienda kule Uingereza unakuta kwamba ukiingia kwa supermarket unaambiwa unaweza nunua nyanya mbili na cucumber moja kwa sababu rationing ipo. Kule wana mashida tofauti. Kulikuwa na mafuriko Afrika ya Kaskazini, sehemu kama Morocco, mafuriko haya yame affect jinsi ambavyo vyakula vinaenda kule Uingereza. Ukienda kule Russia uone yale ambayo yanatendeka, na ukumbuke Russia na Ukraine wakiwa wameshikana hivi kwa pamoja, wale ndio ambao wana export ngano nyingi zaidi na mafuta mengi zaidi duniani. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanafanyika duniani na ni kweli gharama ya maisha iko juu
Kwa hivyo nataka kusema kwamba mambo kama hayo yamechangia hali hii humu nchini.
pakubwa sana. Ukiangalia yale ambayo yanatendeka duniani kama hayo ambayo nimetaja, mabadiliko ya hali ya anga, kisha uangalie jinsi ambavyo dola ya Marekani inavyocheza, unakuta kwamba ni kweli gharama ya maisha lazima itapanda juu. Lakini kilicho cha muhimu zaidi ni kujiuliza ni lipi hilo ambalo tunalifanya, hasa wale ambao wako uongozini. Nakumbuka nchi yoyote ambayo iliweza kustawi na kuimarika ni nchi ambayo iliweza kujilisha. Na ndio kwa maana ukaona kwamba serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ni kujiuliza chakula kitapatikana vipi. Tumetoka katika muhula wa kiangazi na ulikuwa muhula mrefu sana wa kiangazi, lakini tunaona kwamba huyu rais ametumia kauli kama ile ya Yusufu wa Biblia kwamba wakati ambapo kunapatikana lishe uweke ili iweze kutumudu wakati ambapo
Lakini mheshimiwa, umeweza kupata nafasi ya kuweza kusikia sauti ya ule mwananchi wa kawaida.
kila siku
Kwa hivyo juhudi
na itabidi tuondoke hapo, kwa sababu si wote tunajua kwamba gharama ya maisha iko juu. Wote tunajua. Ni tujiulize ni suluhisho gani hizi ambazo zinaibuka, ni suluhisho gani hizi ambazo uongozi uko nazo. Na ndio kwa maana nikasema kwamba huyu rais yeye mwenyewe amejikakamua vilivyo. Alihakikisha kwamba kwanza mbolea inapatikana kwa bei ambayo inaweza mwananchi anaweza kimu, kisha mbegu inapatikana. Ndio kwa maana wale ambao wali
Mheshimiwa, mbali na juhudi hizo, kuna pengine mikakati yote ambayo serikali ya Kenya Kwanza, ambayo pia ni serikali ambayo wewe waiunga mkono, kuna mikakati ambayo imewekwa ili kuweza kuangazia matatizo haya, machangamoto hizi za wakumba wa Kenya?
si ndio haya ambayo ndio hizi suluhisho ambazo nakupa. Ya kwanza tujilishe, na utaona kwamba wakati huu, wakati wa mavuno, utaona mazao ambayo yatatoka kwenye mashamba, kwa kuwa kazi ni kwa mpango. Hawezi ukaamka siku moja ukasema gharama shuka na ishuke. Lazima upange kazi. Miezi hii ambayo imekuwa miezi 9 ambayo imepita hapo awali, umeona juhudi ambazo zimeingia kwenye kilimo kuhakikisha kwamba wakati wa mavuno wananchi kwanza wanavuna chakula ambacho kitatosheleza.
Pili, mikakati hii ambayo unaona serikali ikifanya kwenye sekta zote, na ujue hakuna jambo jipya. Kumbuka huyu ndio rais wa kipekee ambaye alitembea Kenya nzima na akawa na vikao na wananchi. Wananchi walipotoa maoni yao, haya maoni ndio yalienda kwenye zile charters. Uliona charter kwa kila county. Hizi charter ndio ziliweza zikatengeneza manifesto. Manifesto ndio imetengeneza Kenya Kwanza plan. Kumaanisha huyu rais si ati
Mheshimiwa, kwa hivyo tuseme kwamba Wakenya bado wataendelea kushuhudia hali hii kwa muda gani?
Mimi sio nabii na sitataka kufanya kazi ya unabii, lakini niseme hivi kwamba ukiangalia indicators ama vipimo vyote vinatuonyesha kwamba hata gharama ambavyo unaweza,
Bei ya mafuta imepanda.
lakini hiyo ni component,
Baadhi ya maafisa wakuu serikalini wakisema kwamba hali hiyo pengine hata itaendelea hadi mwaka ujao.
na ni kweli, hiyo ni kweli, lakini angalia, kuna kitu ambacho kinaitwa inflation. Inflation ni kipimo kizuri cha gharama ya maisha, na inflation imekuwa
Ukimalizia.
inflation inaanza kupungua jinsi ambavyo tulipata inflation sasa trajectory inaenda chini, kumaanisha kwamba mbinu ambazo rais anaziweka ni mbinu ambazo zinasaidia uchumi, na uchumi wetu haungeweza kupona kwa siku moja. Kumbuka uchumi huu wetu walikuwa wanasema kwamba yule ataingia serikalini tunampa miezi 4 serikali isambaratike, kumaanisha kwamba kuna vitu ambavyo vimefanywa na vitu hivi vina mazao ambayo yata
Na mtazamaji, samani pale Kevin Mutai amekufa ganzi picha yake pale, lakini bila shaka tumepata semi zake Mheshimiwa wa Dagoretti ambaye ni Kiarie John. Na bila shaka mtazamaji, kuhusiana na swala hilo, ningependa sasa hivi tuvuke hadi kaunti ya Uasin Gishu pale Eldoret, tuungane mwenzangu Gabriel Kudaka. Kudaka, wenyeji wanasemaje kuhusiana na gharama ya juu ya maisha? Tena kwa haraka tu.
Na asante sana Nick, na bila shaka ongezeko la gharama ya maisha limeleta tumbo joto miongoni mwa wengi, na hapo jana baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wametaka kwamba serikali ipewe muda wa kutosha ili iweze kurekebisha hali ya uchumi nchini. Je, wanasemaje kaka, kuna haja ya kupata serikali muda wa kutosha?
Asante sana. Kwa majina ni Kasim Swaleh. Mimi ningependa kusema namna hii. Hata mtoto anapozaliwa huwa anachukua muda ili aweze kusimama. Hawezi zaliwa leo na kesho akasimama. Kwa hiyo mimi naona kwamba serikali ipewe muda. Ni mwaka mmoja tu tangu serikali ya Kenya Kwanza iingie katika usukani. Kwa hiyo bado rais anajipanga ili kuweka mikakati ambayo itamsaidia kuwezesha kupunguza gharama ya maisha.
Apewe muda hadi lini kwa maoni yako?
Kulingana na jinsi ambavyo alipata uchumi ilikuwa ishaharibika. Kwa hivyo nikidhani bajeti yake ya kwanza ndio ilisomwa juzi. Kuanzia labda nimpe Disemba, Januari hapo, nikidhani mambo yatakuwa yameanza kuwa mazuri. Naam.
Asante. Na je, ndugu, wewe unaonaje?
Kwanza wacha tuseme tukubali kama uchumi ni mbaya na Wakenya tumbo joto limeingia, mfadhaiko uko kwa Wakenya kwa shida ambayo kwamba iko. Lakini pamoja na hayo, mikakati ni muhimu. Serikali yetu, Mheshimiwa Rais ana mikakati ameiweka, na tutarajie katika mikakati hii iwe itazaa matunda. Jambo muhimu nataka nilieleze, viongozi wetu wachunge ndimi zao wanavyozitoa, wasichukulie suala la uchumi wao wataongea ovyo ovyo. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kuharibu nchi. Kwa hivyo viongozi wanapotoa matamshi mabaya ni kuvunja moyo wa Kenya ambao matarajio yao ni haba kwa wakati huu.
Na je, Sheikh, ni kwamba juzi tuliambiwa kwamba kaunti ya Uasin Gishu ilipewa alama ya chini sana kwa utendakazi wake. Je, wewe unahisi vipi? Hali ni hivyo ama wanaonewa?
Sijui kwanza walitumia kiigizo gani mpaka wakaiweka namba ya mwisho. Sijui walitumia utaratibu gani. Kama ni hivyo, tungewaomba Mheshimiwa Gavana pamoja na watu wake wajikakamue. Ujue ukikosolewa mara nyingine ni mzuri, inaweza kuwa ulikuwa unafanya vizuri na utafanya vizuri zaidi. Kwa hivyo sisi tunasema kaunti yetu ni safi, inaendelea vizuri, lakini kama wamesema hivyo ni kutupa motisha, kwa sababu tunatarajia Kaunti nchi yetu kuwa city. Kisha inapokuja ripoti kama hii inatuvunja moyo.
Kaka, serikali inaomba kwamba ipewe muda wa kutosha ndiposa waweze kurekebisha hali ya uchumi ambao umedorora nchini. Wewe unahisi vipi?
Okay, kwa majina naitwa Kevin, na kiongozi wa vijana hapo Uasin Gishu County. Mimi ninahisi kwamba serikali inafaa wapatiwe muda kidogo, kwa sababu sisi kama wale tunajua tulipigia hii serikali kura, tunajua tulipata hii serikali ikiwa katika changamoto mingi mingi, na rais wetu mwenye tulimchagua anajaribu kuifix, na sisi tunamwamini na tunamwamini kwa sababu tulimchagua, na venye tulimchagua tumpatie ideas venye anaweza transform hii nchi yetu. Mimi kama kiongozi wa vijana ninavyoona, rais anafaa apewe muda kidogo, kwa sababu ile vitu tunaona amejikaza, kwa sababu kuna mambo mingi mingi amefanya. Kwa for example, amejaribu kuhamasisha maneno ya Talanta Hela. Maneno ya Talanta Hela unavyoona ina reach the common youth. Na nchi ya Kenya tunataka hivyo hivyo ndo rais apewe muda ndo transform hii Kenya.
Kaka, unaonaje, kuna haja kupatia muda wa kutosha?
Na kwa majina anaitwa Hussein Khisa. Gharama ya maisha iko juu kulingana na ile hali, hiki kitu ambacho kwamba niko nacho tulikuwa tunanunua kwa shilingi 350 ambayo kwamba ni kitu ya kukata mawe, lakini kwa sasa nakinunua kwa shilingi 600 ambapo kwamba kazi yake wiki moja kitakuwa kimekwisha. Sasa gharama ya maisha kulingana na rais, namna
Wapewe muda.
hatuwezi hiyo muda ya mwaka mmoja tangu tulipokuwa wakati wa uhuru hatukuwahi kupata ile muda, ilikuwa ni shilingi 350. Sasa saa hizi ikiwa ni 600, tampea muda si itafika 1000.
Asante, asante. Basi ni kauli za wanakaunti ya Uasin Gishu kuhusu gharama ya maisha na iwapo serikali inapaswa kupewa muda zaidi. Kwako Nick.
Asante, asante sana Kudaka. Bila shaka sauti za wananchi pale kuhusiana na gharama ya maisha. Mheshimiwa Mwangangi, unawasikia wananchi kama wanavyozungumza, si upande wa upinzani peke yake, lakini ni Kenya kwa jumla, wananchi wanaumia. Je, pengine manake unajua kwamba tunazungumzia matatizo ambayo tunayo kila wakati, suluhu inaweza kuwa nini? Manake tupo mahali tulipo kwa sasa, haturudi nyuma.
Lakini ujue Wakenya wamekasirika zaidi na matamshi ya viongozi wakuu serikalini.
Naam.
Na hapa hatuongei juu ya serikali kupewa muda, si kupewa muda nini, lakini yale matamshi inatoka kwa viongozi.
Naam.
Ukiangalia kuna jambo watu wanaweza sema ni kana kwamba hawako so much sensitive. They are not careful na yale matamshi wanayotoa. Niseme kuna jambo lingine. Saa hii tukizungumza, lile jambo linapaswa kuwa linatoka kwa serikali ni kweli gharama ya maisha imeenda juu, bei ya mafuta imeenda juu. Tunafanya nini ndio ikuwe suluhisho kwa haya mambo ambayo yanawadhuru wananchi wa Kenya, yanaathiri taifa letu?
Naam.
Si yale matamshi tunasikia, hiyo si suluhu. So kwa maoni yangu, kwa sababu umeniuliza tufanye nini, jambo la kwanza ni kwamba ni vizuri serikali wazungumze, ikiwezekana hii mafuta ikuje chini, na inawezekana. Kuna lile responsible solution that can be found.
Naam.
Like which one? Ikiwa hii mafuta kutoka huko nje tunanunua na shilingi 2, kuna uwezekano kutumia pesa ya mwananchi, tuweke pesa pale, ndio badala ya kuja hapa tuinunue na shilingi 2, tuinunue na shilingi 1. Hapo yule mkulima alipata fertilizer kwa bei nafuu, yule mkulima ambaye amepata seedlings kwa bei nafuu ama amepewa na county, huyo mkulima atasaidika pakubwa ikiwa mafuta ile anaenda kununua itakuwa ni also reasonable. Hiyo sasa utakuwa umesaidia pakubwa taifa, kwa sababu tutaenda kuzalisha chakula ya kutosha, tujilishe sisi na tulishe taifa letu, na pia hata tukue na extra ya kuuza katika mataifa ya nje.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inapaswa kuwa suluhu.
Aha.
Tunapaswa kuwa tunaangalia tufanye nini, si ati nenda ukachimbe mafuta yako. Sasa that is careless.
Kisima chako. Na Mheshimiwa, unajua nikumbusha kwamba bei ya mbolea imepungua. Tuseme kwa mfano kama alikuwa ananunua mbolea kwa shilingi 6,500, sasa hivi ni shilingi 2,500.
500, naam.
Lakini sasa mafuta ulikuwa ukinunua, tuseme kwa mfano kwa kulima unatumia trekta yako, unanunua mafuta kwa 3,000.
No. No.
Sasa utalazimika kununua mafuta kwa 5,000. Kwa hivyo unapata kwamba ndio upande mmoja umepunguka, lakini upande mwingine umeongezeka.
Kwingine kume.
Kwa hivyo bado hakuna faida.
No.
Mheshimiwa, ningependa tuende mapumziko tena kwa haraka, lakini semi zako kuhusiana na hili kama alivyotaja mheshimiwa pale kwamba tuko pale ndio pale ambapo tupo, lakini suluhu itakuwa nini?
Asante sana. Niko na suluhu tatu hivi.
Kwa haraka.
La kwanza ni to reduce the cost of production, kwamba jinsi ambavyo tunalima vyakula vyetu viweze kupungua, na nashukuru Rais kwa sababu alileta subsidy katika fertilizer. La pili ni ku encourage ambayo inaitwa katika Kiingereza FDI, Foreign Direct Investment. Wakati ambapo tunaweza kupata waigizaji ambao wako wa kigeni na tuwape tax incentives waweze kuja kuigiza na kuinvest katika nchi yetu, tuta improve the shilling, the cost of the shilling, the worth of the shilling itaweza kupanda kwenda juu, na pia tutaweza kutrade katika international market kwa bei ambayo inatusaidia.
Naam.
La tatu ni kupata katika jinsi ambavyo mheshimiwa amezungumzia kwamba tuweze kupata subsidies katika mafuta. Although subsidy haiwezi ikawa sustainable, lakini tupate subsidy katika mafuta ili bei ya kununulia mafuta katika nchi yetu iweze kupungua. Na mambo haya nashukuru Rais kwa sababu mikakati yake yote anayazingatia mambo haya matatu, itaweza kushukisha hali ya maisha katika nchi yetu.
Asante sana mheshimiwa, shikilia tu hapo. Nitakuwa narudi katika swala hilo la ruzuku ama subsidies ukipenda, ila kwa sasa ningependa mtazamaji tuelekee mapumziko na kifupi tu, muda si mrefu narejea tuendelee na haya mazungumzo, tusikie nao wananchi vile vile wanasemaje kuhusiana na ongezeko la gharama ya juu ya maisha.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes.
With Glovo, you've got the city at your fingertips. Unajisikia kukula kitu different? Order a Glovo. Ama treat the family with a sweet surprise. Download Glovo and get anything you want in minutes.
Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Germany's fall from grace hit a new low after an embarrassing 4-1 home loss to Japan in what proved to be Hansi Flick's last game as manager. With Flick removed from his post after three consecutive defeats, a familiar face has stepped in to lead Die Mannschaft on an interim basis.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today. It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Ruto, Mheshimiwa Rais Want to tell you today from Kakamega, watu wenye wamepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya, what did they mean? President Ruto, sack these people, otherwise serikali yako sasa hata small function like this inaanza kukaa kama iko na sura mbaya. Kweli urongo?
Boni Khalwale ambaye ni seneta wa kaunti ya Kakamega, mtazamaji pale akizungumzia Moses Kuria, Davis Chirchir pamoja na David Ndii ambaye ndiye mshauri wa masuala ya kiuchumi kwake Rais William Ruto. Na Khalwale anamshauri Rais Ruto awafute kazi hawa viongozi watatu. Naman, unasemaje?
Naam.
Manake matamshi ambayo wamewatoa ama wameyatoa hawa viongozi kidogo yanaonekana kukinzana na msimamo wa serikali kuhusiana na swala hili la kiuchumi.
Naam.
Unasemaje? Ushauri wa Khalwale rais aukumbatie?
Nakubaliana naye kabisa kwamba kama wapo viongozi ambao wanazungumza tu kiholela na hawaelezi wananchi ni kwa sababu gani labda bei ya maisha imeweza kupanda, na kutathmini mazungumzo yao pia unaangalia kwamba ni careless, ni mazungumzo ambayo yanazungumzwa tu and it does not inspire the inspiration of our people. Ni watu kama wale ni kuachishwa tu kazi, kwa sababu viongozi ni watu ambao wamepigwa msasa na wamepewa nafasi ya ku inspire hope katika watu na nchi. Lakini unapopata kwamba viongozi ni watu ambao wanazungumza tu kiholela, wanazungumza bila tathmini yoyote, mazungumzo yao hayana hata kimsingi ya kisayansi, ni kwa sababu gani mambo haya yanafanyika? Watu kama wale hawapaswi kuwa ni viongozi ambao wanaendekeza na kuelekeza nchi yetu jinsi tunavyotaka hapo mbeleni.
Lakini
Nakubaliana na yeye sana. Naam.
Mheshimiwa, unahisi kwamba pengine matamshi ya Kuria ni matamshi ya siasa tu bila kuzingatia ofisi ambayo anaishikilia kwa sasa?
Lakini si siasa, si matamshi ya kisiasa yale. Unaona jinsi ambavyo amezungumza na amerudia kila siku na amerudia katika mikutano tofauti tofauti. Unaona kwamba huyu ni mtu ambaye anajua ni nini anazungumzia na ni kwa sababu gani anazungumza vile. Nashukuru rais na nashukuru naibu rais kwa sababu wamejitokeza na wamekemea viongozi kama wale kwamba hawatoweza kuangalia viongozi kama wale wakizungumza tu kiholela na wakitoa hofu katika wananchi kwamba hatuna mustakabali nzuri kama taifa letu la Kenya. Viongozi lazima wawajibike, viongozi lazima wasimame kidete na wazungumze mambo ambayo hata katika mikakati ya kisayansi, scientific facts yanaonekana, na waeleze watu jinsi ambavyo tunataka kuwa na nchi yetu pale mbeleni.
Naam. Naam.
Naam.
Mheshimiwa Mwangangi, hebu kidogo ningependa tuingilie swala la ruzuku, subsidies ambazo Rais William Ruto wakati akianza tamu yake aliweka wazi kwamba hazingatii swala hili la ruzuku, manake zilikuwepo wakati wa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na akasema kwamba na kuweka bayana kwamba hazingatii ruzuku katika serikali yake. Sasa bei ya mafuta imekwenda juu na tumesikia hata mheshimiwa hapa akisema kwamba ni sasa tuweze kuwasitiri wananchi wa kawaida. Wakati unapotembea katika kaunti yako ya Machakos na unaona watu wakihangaika, inakupa fikra ya kwamba tunahitaji ruzuku katika mafuta ili kuweza pengine kushukisha gharama ya maisha.
Jibu ni ndio. Very affirmative. Watu wanaumia. Na ukiona, unajua wakati tunaongea juu ya kodi kwa mfano, kuna kodi za county, kuna kodi ya serikali kuu. Na pia kuna kodi ingine hatuzungumzii lakini inaumiza watu sana.
Hii ni gani mheshimiwa?
Hii ni ile kodi unapata mfanyabiashara anafanya biashara Machakos, lakini anatoa vitu zake Nakuru. Katikati hapa wakati hizo gari zinapita kupeleka hizo mizigo mahali zinapeleka, kuna ile kodi wanalipia hapa katikati.
Naam.
Inaongezea bei zaidi ya ununuzi kwa customer na kwa mfanyabiashara yule.
Haya mambo lazima tuyaangalie. Sasa hiyo ukiongeza na hii bei ya mafuta, utaona ya kwamba yule mwananchi wa kawaida asla pale chini ndiye anaumia zaidi, kwa sababu pesa wakati zinaenda juu ni yeye tunatoa zile kodi na ni yeye analipa ile kodi. Kwa hivyo ni vizuri wakati mimi mwenyewe ningeshauri serikali ione ya kwamba wale wanapaswa kuketi chini wameketi chini na wamezungumza, wazungumze na wamshauri rais na naibu wake ya kwamba Wakenya wanaumia na ni vizuri sana hata kama ni kwa muda tukifanya hizi subsidy hata kama ni miezi 3, kwanza watu wapande chakula iendelee, na tuangalie wakati wa kuvuna pia tuone ni nini tunaweza fanya ingefaa zaidi. Subsidies are not the best way to develop a country, lakini as a stop gap measure, hatuna nia, hatuna njia ingine. Lazima tuangalie nini tutafanya tumuokoe Mkenya na tuonekane ya kwamba tuko na huruma, kwa sababu kuna jambo lingine nitakwambia. Ukiangalia huyu mshauri wa masuala ya uchumi, yes, uangalie mawaziri hawa wawili, hawa ni watu wamesoma sana.
David Ndii. Naam.
Ukiangalia kimasomo na ile experience ambao wako nayo, ni watu wamehitimu sana. Na ukiona vile wanazungumza, nafikiri kisiasa inaleta mambo mengine. Wanaweza kuwa wanazungumza yale wanazungumza ni kweli, lakini ile njia ambayo wanaiambia wananchi ndio tuko na shida nayo. Jambo la pili, hawa ni watu ambao wananchi wa Kenya walichagua rais na naibu wake. Sisi hatujui Moses Kuria ni nani.
Naam.
Churchill hata huyo ni advisor, ni yeye alijua alimtoa wapi. Hiyo Wakenya hawajui. So hivyo wakati wanasema mambo kama hayo, inaenda up kwa wale viongozi ambao walichagua hawa. So ni lazima tuangalie tuone tutafanya nini, kwa sababu we have a country to take care of. Na tujue ya kwamba before nikuwe naibu gavana Machakos, kulikuwa na wengine wawili, na baada yangu kutakuwa na mwingine na wengine zaidi wengi.
Naam.
Tuko na serikali tulioko nayo leo. Hata Mungu akitupenda aje itamaliza miaka yake 10 ama miaka yake 5. Kuna serikali mingi zitakuja na kuna zingine zimekuwepo.
Naam.
Lazima tuangalie wakati tuliopo ni nini tunatenda kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu tunawaangalia vizuri na tunajenga nchi yetu. So nafikiri kujibu swali yako ni seme ya kwamba ni vizuri tuangalie ni nini tunaweza fanya haraka iwezekanavyo ndio tuweze ku save our country.
Naam. Mheshimiwa Naman, unajua kwamba wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi ambazo rais alitoa na ikafika wakati juzi katika majibu yake David Ndii na Mkenya mmoja akauliza kwenye mtandao kuhusiana na ahadi ambazo serikali ya Kenya Kwanza ilitoa, lakini Ndii akauliza kwani hata uliwaamini ama uliamini?
Naam.
Wewe mwenye ahadi ambazo zilitolewa na serikali ya Kenya Kwanza uliamini? Na ningependa kujua wakati ukitembea kule Soin, mwananchi akikuuliza tabu ambazo wananchi wa Kenya wanapitia kwa sasa hivi, unampa jibu gani?
Naam. Yale matamshi na promises ambayo ilitolewa na Kenya Kwanza ni
Maanake sasa ni mambo mawili tofauti sana.
promises ambayo ukipiga tathmini unaona kwamba yanawezekana. Ukiangalia ile plan ya Kenya Kwanza utaona kwamba iko na deliverables ambayo inawezekana kufanyika, na deliverables hii inahitaji tu muda.
Naam.
Unajua, jambo ambalo utaangalia ni kwamba binadamu tu ni a very complex animal. Ni mtu ambaye anataka mambo yake yafanyike haraka, ni mtu ambaye anataka tu vitu vifanyike immediately bila hata kujua ni mambo yapi ambayo yanaendelea. Sasa kwangu mimi zile promises, ahadi ambazo zilitolewa na Kenya Kwanza zinaweza kutimizika. Tunalohitaji ni muda, tunalohitaji ni support kutoka Wakenya, tunalohitaji pia ni kila Mkenya yeyote aweze kuwajibika katika kazi yake, ili tunapoenda wote pamoja tutatimiza malengo haya moja kwa moja. La muhimu ni kwamba TIFA ilitoa research ambayo ilifanya na findings ambayo Kwangu mimi ilinipa moyo ni kwamba Wakenya wako na matumaini, they are optimistic and positive kwamba siku ambazo zinakuja na serikali yetu ya Kenya Kwanza iko na ile nia ya kubadilisha hali ya maisha katika nchi yetu. Kenyans are optimistic from the findings of TIFA kwamba Wakenya wanaangalia kwamba tunapoelekea hapo mbeleni miaka 2, miaka 3, maisha haitakuwa sawa tena, itabadilika kuwa afadhali. Na hilo ndilo ni jambo ambalo linataka kabisa kutupa ile faraja na itupe matumaini kwamba tunapoendelea mwaka wa pili, mwaka wa tatu, tukielekea mkondo ule wa 27, maisha itabadilika. Kenyans are very optimistic that life will change na kila mtu atapata nafasi yake katika mambo haya. Tukiangalia hali ya chakula na lishe katika nchi yetu, Kenyans na sehemu hizi zote tunaona kwamba watu chakula ni kingi sasa. Na tunaelekea mambo mengine hapo mbeleni sasa ambayo sasa tunataka serikali iangalie hali ya maisha, kuangalia subsidies, encourage foreign direct investment in Kenya, alafu shilingi yetu ipate nguvu katika market ya humo nje. Sasa kwangu mimi I'm very optimistic kwamba serikali hii iko na nia njema kwa Wakenya na miaka moja, mwaka moja, miaka 2, hali ya maisha itabadilika kuwa sawa na afadhali.
Bila shaka mtazamaji, tumesikiza wakazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu, tukamsikiza kiongozi John Kiarie akiwa katika kaunti ya Mombasa, lakini vile vile wananchi kutoka kaunti ya Bungoma wamezungumza na haya ndio yanayo ya kusema kuhusiana na hali ya maisha.
Tuliweza kununua magari za petroli kwa sababu ya bei yake, alafu maintenance ya petroli iko low, lakini kwa mafuta kupanda inapanda na shilingi 21. Sasa sisi kama wana matatu tunapata maabiria kila siku, maabiria wale wanatulilia, wengi ni ndugu zetu, dada zetu. Inaonekana tunawabeba na ile bei ya kitambo, kumaanisha hakuna chochote tunapata katika hii sekta ya matatu. Namuomba rais wetu katika kila wadhifa achague mtu mwenye ana utu, mtu mwenye ako na shime na mtu mwenye ana inda.
Mafuta bei imepanda zaidi, ambapo wasafiri hawawezi kujimudu kusafiri. Hebu tuangalie mtu ambaye husafiri kwa kila siku kufanya kazi aidha Mumias ama Kakamega. Hao watu wameshindwa kabisa, kwa sababu ile nauli kulipa shilingi 300 ama 400 kufika Kakamega ni ngumu zaidi. Imefanya biashara ya matatu imekuwa kitu kama useless. Wale ambao tulichagua ili watutetee, wao ndio wanaleta dhihaka kabisa kwetu sisi wananchi.
Vitu zimebadilika, ni mtu wa chini ndiye anaumizwa, ni mtu wa chini ndiye anasaidia serikali, badala serikali isaidie mtu wa chini. So tunaomba serikali, kama kuna kitu nataka kusaidia nayo wananchi, lazima wakule, lazima wajitibu na lazima wavae. Kukula na kujitibu na watoto waende shule ni vitu muhimu sana. Afadhali wawache maendeleo zingine zote, wadili na hizi vitu tatu ambayo inaweza saidia hata mama wa chini, mama wa mboga, mtu wa pikipiki au watu wa chini. Wamenipata? Kuna zile vitu ambazo si emergency.
Rais alitoa mambo ya subsidy kwa mafuta. Saa hii ni wakati mwafaka ambao anatakana arudishe hiyo subsidy kwa mafuta ili wananchi wa chini wenye alikuwa anasema walala hoe pia wapate riziki yao ya kila siku.
Mtazamaji anasema kwamba kukula ni lazima, na bila shaka kuna picha moja rafiki yangu ambaye ameweka kwenye mtandao. Kuna ng'ombe ambayo ng'ombe ameitwa Kenya, amekonda na kukondeana kama ng'onda, na kisha hapa upande mwingine akaweka picha ambayo ni ya mtu ambaye namfahamu, na huyu mtu ana ndoo nyingi za kukamua, kumaanisha kwamba anakamua ule ng'ombe ambaye anaitwa Kenya. Mheshimiwa Mwangangi, ukijaribu kuangalia kama ule jamaa alivyosema ni kwamba sasa hivi yule mtu alikuwa anaangaziwa wakati wa kampeni, wakati wa bottom up, sasa ndiye ambaye ananyonywa, anakamuliwa zaidi, na ni kwamba hasaidiki. Waonaje hatma katika miaka 4 ambayo inakuja ya serikali ya Kenya Kwanza, ukipiga tathmini yako mambo huenda akawa namna gani kama hivi ndivyo tulivyo mwaka mmoja?
Kwanza kuna jambo ulizungumzia pale mbeleni ambayo ilikuwa ya ulikuwa umeuliza daktari kuhusu mnaona nyinyi kama serikali Wakati mnatembea huko mnaona watu wanasema nini, hao watu mlipitia mkawaahidi hii. So ile nilikuwa nataka niseme juu ya hizi political promises. Ni kweli ya kwamba sisemi yasitatekelezwa, na nakubaliana, let us be reasonable also. Hata kule kwetu kule Machakos saa hii huwezi sema mwaka mmoja mtimize yale yote mliahidi wananchi. Hapana, hiyo haiwezekani. Lazima mpatie hao viongozi muda ufaao na watatimiza yale walisema. Lakini ile tunasema kuna msemaji mmoja amesema tukuwe na hutu kama viongozi.
Naam.
Ukiangalia hilo jambo, haya matamshi ukiangalia hata kwa social media, kwa wapi vile Wakenya wanaongea, hata ukipita hapa street hapa nje vile Wakenya wanazungumzia hilo jambo, wanaona viongozi ambao hawaheshimu taifa lao, wanaona viongozi ambao ni vile umedescribe ni kunyonya nchi na Wakenya, lakini they don't care what happens.
Naam.
Na ndio maana nikasema hata tukiendelea kuzungumza, nafikiria rais mwenyewe akiwa mahali yuko kule katika United Nations, naibu rais akiwa hapa na prime cabinet secretary wame seize of the matter and they will do needful.
Naam.
Kuna kitu mzee Moi alikuwa anasema
Kwa haraka mheshimiwa.
tutofautishe nidhamu na dictatorship. Wakati unafika, ikiwa uko kwa serikali, kama mimi sasa niko kwa serikali ya kaunti ya Machakos, ikiwa sikubaliani na yale yako pale, kuna njia tofauti ya kusuluhisha yale.
Ya kufuata.
So hata wakati serikali ya kitaifa ni serikali yetu, ni serikali ya wananchi wa Kenya. Wakati unafika watu wazungumze. Moses Kuria wakati wa unjaenda sana alikuja Machakos pale akaongea vibaya, jambo ambalo lilifanya viongozi hata wale wako upinzani, wale wako serikali, tukuje kitu kimoja, tuende tuzungumze na wananchi, because ilikuwa ianzishe vita almost instantly kwa sababu ya maneno ya land.
Naam. Naam.
So ni muombe, kwa sababu ni rafiki yangu, ni muombe aangalie anasema nini, na wakati ikiwa kuna kitu ametest na anaona akizungumza atazungumza mbaya, ana wale wako karibu na yeye wanahakikisha ya kwamba media wako karibu na azungumzi wakati until he is sober.
Naam. Asante. Asante mheshimiwa. Tukifunga mheshimiwa Daktari Naman.
Nataka kuwaeleza tu Wakenya kwamba nchi yetu iko na mustakabali mwema. Serikali ambayo iko sasa, serikali ya Wakenya ni serikali ambayo iko na nia njema kwa watu wake, iko na mipango mizuri kwa watu wake, na ifikapo tu labda Disemba ama Januari mwaka ujao, tutaona kwamba maisha angalau itakuwa imekuwa afadhali.
Naam. Naam.
Sasa tuwe watu ambao ni wavumilivu, tuwe watu ambao tunashikana mikono na tutakuwa na nchi ambayo ni nzuri na hali ya maisha itarejelea kuwa kawaida.
Asante sana.
Asante.
Asante mtazamaji, basi itabidi tukomee hapo kwa siku ya leo. Imekuwa ni Daktari Naman Rop ambaye ni mwakilishi wadi wa Soin katika kaunti ya Kericho, pamoja na Francis Mwangangi ambaye ni naibu gavana kaunti ya Machakos. Mdahalo imekuwa ni gharama ya juu ya maisha, mtazamaji, humu nchini. Ni mdahalo ambao bila shaka utaendelea katika nyadhifa zingine ama katika majukwaa mengine. Kwa sasa na kuaga, muda si mrefu narejea uwanjani na taarifa za NTV ya dhuhuri. Usiondoke na usiende mbali.